Ya Crypto Worldwide. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, subscribe hapo, bonyeza alama subscribe, lakini bonyeza alama ya kengele pia ili uwe mwanzo kupata taarifa zetu tunazotuma humu zinazohusiana na cryptocurrency duniani kote. Leo nataka tuangalie taarifa muhimu sana kwa wale ambao tuna mining Pi. Pi Network imekuwa ni sarafu maarufu sana ambayo bado haijaingia sokoni, lakini mategemeo ya wengi ni makubwa ikiingia sokoni kutokana na namna ambavyo inavyozungumziwa kiukubwa zaidi. Lakini ikishaingia sokoni ndio tutajua ukubwa wa hii sarafu upoje. Kwa hiyo we mining, endelea kumine. Lakini kuna taarifa muhimu sana ambayo nataka tushare pamoja. Ukiangalia hapa katika dashboard yetu hapo, tukibonyeza sasa Open Network, kuna taarifa muhimu sana wameitoa wa Pi Core Team. Hii oh, ngoja ifunguke hapo tuangalie, tusome kwa pamoja. Ukiangalia hapo utaona Pi's Open Network set to launch February 20, 2025. Kwa tafsiri ya lugha yetu ya Kiswahili ni kwamba itakwenda kuzinduliwa rasmi tarehe 20 2025 mwezi huu Februari, kwa maana mwezi wa pili tarehe 20, basi Pi itakwenda kuingia sokoni. Kwa hiyo Pi Open Network set to launch February hiyo hii kwa muda wa mainnet at muda huu hapa ambao umetajwa hapa, huu muda kwa utautizama kwa upande wako, kama upo unatumia masaa ya Afrika Mashariki huku na kati, utaangalia muda huo itakuwa ni muda gani kwa upande wetu huku. Kwa hii ni update ambayo Pi wametugaia au wametu update, lakini kitu cha msingi ni kwamba yani kuna maswali bado tunajiuliza. Hii Pi wamesema inazinduliwa tarehe 20 mwezi huu, lakini kuna watu wengi ambao bado hawajakamilisha KYC. Kuna watu ambao hawajakamilisha KYC, watafanya kitu gani kuhusu watu hao? Ukiangalia hapa kuna baadhi ya referrals wangu pia hawajakamilisha KYC. Unaona kuna baadhi ya referrals wangu hawajakamilisha KYC. Kwa kama unajua hujakamilisha KYC, hakikisha unakamilisha chap ili usikose hizi Pi zako. Na utakuta kuna alama nimekukumbusha, imebaki siku 15 tu, ili ujue hizi waliziongeza, zilishaisha hizi siku, lakini wameziongeza. Hii pia ina affect kwangu kwa sababu ukiangalia hapa utaona kuna baadhi ya Pi zangu mimi nitakosa zile ambazo bonus za watu niliowaalika hawajakamilisha KYC. Kwa hiyo wakikamilisha pia nanufaika na hizo, na hata kama wewe kuna ambao uliwaalika kama hawajakamilisha KYC huwezi ukapata hizo bonus. Kwa hiyo hakikisha unakamilisha KYC. Si kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukiachana na hizi referrals bonus zangu, hata kwa upande wako utazikosa Pi zako. Kwa hakikisha ili usizikose Pi zako, fanya KYC. Hakuna coin yoyote duniani ambayo itaingia sokoni ukapata kama hujakamilisha KYC. So kamilisha KYC then utapata Pi zako, na si tu kwa Pi, hata kama unafanya mining ya coin nyingine, hakikisha hizo coin unazofanyia mining, free mining, basi unafanya KYC. Na kama hujui namna ya kufanya KYC na kukamilisha KYC, utawasiliana na mimi, utanitafuta, then nitakuelekeza, lakini ni kitu simple sana. Au wewe endelea kufuatilia channel yangu hii, utapata vitu vingi sana vinavyohusiana na cryptocurrency worldwide. Okay, see you next video.